Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Zari Boss Lady.
Mama Tifa. Sasa hivi wa moto.
Mama Tifa bwana ana uchokozi. Sasa lengo la kuacha tupaja nje ni nini?
Kawaida. Kawaida sana kwa sisi ambao tumeishi nje ya nchi, kwa sababu unaweza kukaa, unaweza kutembea kilomita mpaka 10 20 hivi, unakutana na madada wako utupu, wamevaa tu zile nguo za ndani. Kwa hiyo ukienda ukishangaa shangaa wanakujua kwamba wewe ni wakuja, wanakuweka ndani. Kwa hiyo sisi hapo kwanza kajistiri sana. Ambao sisi ambao tumekaa nje mataifa huko ya Ulaya huko, bara Asia huko, tuko vizuri sana. Kwa hiyo kawaida.
Kwa hiyo kuacha kapaja hivyo
Kawaida kabisa. Yaani hapo yuko vizuri sana. Tena hapo mbona kavaa vizuri?
hapa Diamond akiona lazima arudi hapa nyumbani. Nyumbani kumenoga.
Hapo mbona sio sana? Mbona hapo hajatutega? Kuna watoto wanatega, eh? Wache kwa mfano kama picha zile za Tanasha zilizokuwa anapiga akiwa beach kule, nini amevaa tu nguo ya ndani, ni mtoto kajiachia.
Sawa kabisa, sawa kabisa.
Zile ndo za mitego zaidi. Wanasema da, mtoto kaumbika sababu umembakiza tu.
Lakini hapa kulikuwa hamna haja ya kuweka kapaja nje, ilikuwa tu ni kuvuta na lio gauni lake lije juu.
Itakuwa inaishia hapo hapo, itakuwa inaishia hapo hapo. Usimu inaishia hapo hapo. Mtoto lazima kidogo yani upige picha ambayo inavutia. Kwa sababu ushapiga picha nyingi sana, tushakuona Zari. Sasa kinachobaki tunataka tuone vitu tofauti tofauti. Zari tunamfahamu.
Tunataka tuone kwa ndani zaidi.
Kuna nini? Kwa hiyo nataka kusogeza kidogo, sometimes mpige tu hata mgongo tuone tattoo ile ya kwenye kiuno ile ya Zari the Boss Lady, vile ndio tunavyotaka sasa hivi. Sasa kwa sababu ukiona Zari anapiga picha, ashapiga picha karibia 2000, 5000 huko, tunamuonaga sura yake tushaijua. Tunataka vitu vingine sasa special, vitu kama hivyo.
Haya bwana.
Boss kama boss.
Juma Lokole hapa akamposti na kusema kwamba billionaire Zari Boss Lady.
Jamani. Bilionea toka lini jamani?
Anasema mwaga makopa kwake mengi sana, tukomeshe vijuso mpauko.
Wanasema ni bilionea Zari the Boss Lady.
Acha.
Huo bilionea ameutoa wapi?
Huyu hapa akasema kwamba Michael Jackson kwenye ubora wake, mbona Forbes hawamtambui kama Sadala?
Kwamba kama ni bilionea mbona Forbes hamjui kama alivyo Sadala? Sadala bora anajulikana hadi nafasi ya 28, lakini huyu hapa sasa Zari the Boss Lady kama ni bilionea.
Siku ile nani Uncle Shamte alisema kwamba mpaka Forbes wanakujua. Alafu Zari Boss Lady akaja akasema inshallah.
Inshallah. Mwenyezi Mungu akibariki itakuwa ni vizuri pia akitambulika.
Kwa hata yeye anatamani sana kuingia kwenye listi.
Tena sana sana. Unajua ni sifa fulani. Unajua kuna watu ambao huwa tuna kazi, tunafanya kazi. Mwanamke tajiri Afrika Mashariki. Wanakuletea listi, sema kumbe na huyu unaweza kutaka kumjua. Yaani anafurahia wakimgugo watu na mimi jina likatoka kama Zari the Boss Lady miongoni mwa wanawake matajiri Afrika Mashariki au Afrika, vitu kama vile. Kwa hiyo hiyo ni sifa kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba one day naye akiwepo itakuwa ni vizuri.
Huyu hapa anasema kwamba utajiri si pesa tu, ni uhai, afya, watoto, marafiki na kupendwa. Kila unaenda pesa kwamba na kupendwa, kila unaenda pesa ni ya mwisho tu. Ana maana gani huyu?
Okay. Au kila unakoenda na kupendwa kila unakoenda, sijui
Kila unaenda pesa ni ya mwisho.
kwamba pesa kwa maana yake yani utajiri ni uhai, kuwa mzima, alafu afya yako, uwe na watoto hivyo na upendwe na watu kila unakoenda.
Afya, marafiki.
Kwa au mengine mambo ya pesa, lakini ndio hivyo of course, lakini pesa nayo na si michongo haiendi bila pesa ise.
Kweli.
Mambo hayaendi bila pesa.
Huyu hapa anasema kwamba Forbes ilikuwa category ya artist. Plus wewe unaichati na free bundles ukiwa kwenye chumba kimoja na mende, unaambiwa nini watu? Punda mzee wewe. Huyo sijui amemjibu nani?
Kwamba yule aliyesema kwamba mbona hajaandikwa kwenye Forbes, anasema kwamba Forbes ilikuwa ni kwa ajili ya wasanii tu.
Okay.
Kwa hiyo ni wewe unayoteseka huko na cheap bando, jamani, eti free bando.
Ya, alafu uko kwenye chumba kimoja kilichozungukwa na
Umejifungia huko na Sinde Zari.
chumba kimoja kilichozungukwa na mende.
Zari kwambia eti ana chat, una chat, unamwongelea eti Zari hivi, Zari vile. Mimi niko kwenye ofisi yangu. Na hapa nitoka napanda Bentley, nenda gorofani. Wewe umejifunika kwenye kashuka kadogo na kokoro chumo mna banana na free bando yenu. Zari alikuwa anachamba.
Niwashiwa hivi, niwashiwa hivi.
Nioshe hivi basi tumchambe Zari eti wewe unamchamba mtu analala kwenye gorofa. Mtu ana gorofa kule. Sasa Zari na mambo. Gorofa.
Zari bwana anaweza
Hasira ya kutafuta pesa.
akakupa hasira kutafuta pesa.
Kabisa kusema da.
Na alisemaga kwamba kila nikimuona, ilikuwa ni Uncle Shamte, kwamba kila nikimuona Uncle Shamte.
Uncle Shamte napata hasira ya kutafuta pesa. Kwa sababu Uncle Shamte eti ni tegemezi yani. Sitaki nije niishi maisha kama ya Uncle Shamte.
Huyu anasema kwamba wasompenda watapata tabu sana. Vimba Zari. Mtoto keki, acha makokoto wabwabuaje.
Makokoto ndo akina nani sasa? Makokoto? Mtoto keki.
Acha makokoto wabwabuaje.
Mtoto keki, mtoto mlaini manake. Acha makokoto wabwabwaje, waongee. Sawa? Sisi tutaongea.
Huyu mwingine anasema kwamba boss lady, kwa sababu kwamba wa kwanza leo, kwa sababu kwamba Zari bwana, kwa sababu kwamba yeah, beautiful, hard working and rich. Haya bwana. Watu wanamsifu kuliko hata anapojisifia mwenyewe.
Kwamba ni mzuri, mrembo.
Kuna watu wanajikataga hata kwa Zari.
Yeah, unajua mtu unashabikia. Unajishabikia.
Kwamba mimi nimezaa lakini mwili wangu sijui fanya fanya, alafu inavyoonekana wadada wengi wakishazaa ndio mwili unafumuka.
Unakuwa ya unajikuta anakuwa mtu mkubwa nini. Walio wengi mara nyingi sana. Mazoezi wache hata Mange Kimambi amesema kwamba alipojifungua mtoto wa kwanza ndo akajikuta ananenepa. Hakuwa mnene lakini baada ya kujifungua tu mwili ukajikubali. Akaongezeka akawa mkubwa sana. Mwisho wa siku ndo akaanza kujaribu sasa kuwa anafanya mazoezi akapungua, mtoto wa pili mtoto akawa yuko fresh. Unaona vitu kama vile. Kwa hiyo inatokeaga hiyo.
Kwa mwanamke akiwa mwembamba akizaa anajikataa.
Kuna hatari ya kunenepa, kuna hatari ya kuja kuongezeka. Ukiwa mnene fresh kidogo na kwa mambo ni burudani, vitu kama hivyo.
Ukiwa mnene ukizaa mwili wako unabaki pale pale.
Ukabaki vile vile, labda ukonde wa kunyonyesha. Unajua kuna wengine tena wanakonda kwa kunyonyesha, unajikuta anapungua. Sema dai, sema unajua nimekonda bana, nanyonyesha sasa hivi, yani maana nimekonda hivi, vitu kama hivyo.
Huyu mwingine anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema ila Zari ni mzuri, mashallah. Huyu mwingine anasema kwamba itabidi Diva the Boss apige siku, kwamba apange siku hata moja amlete Zari kwenye hiki kipindi cha Watajuaje. Anasema aisee, anasema tunataka kusikiliza maneno matamu kutoka kwake Zari the Boss Lady.
Au mpigie simu.
Ampigie simu wewe.
Piga simu moja tu kwa moja, leo Zari
Tuko na Zari kupitia njia ya simu.
Watu wana hivi. Atafunga mengi kama mahusiano yake kwa sasa na kipindi kwa na Diamond. Zari anasema mimi kwa kweli nilikuwa na enjoy kipindi kwa na Diamond. Lazima niwe mwazi. Lakini wewe kwa kweli mimi daktari ni kwa kweli haya tu bana, lakini siku tu ziende. Watu itakuwa ni moto sana.
Umeingia sasa kwamba barozi wa wanyonge.
Balozi wa hiari.
Sasa kwamba kadhalika tamu bwana. Kwa sababu kwamba ila Juma uelewekaji. Kwa sababu kwamba vidole vyangu wa kuonewa shobo ni wewe. Kwamba vidole vyangu wa kuonewa shobo ni wewe. Maskini pole dada. Sijui maana gani.
Nani?
Bwana, weka komenti yako hapo chini, nasi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.